See them no more.
Sina uhakika nimekuja kuzungumza na nani, lakini nina uhakika Mungu amenituma nije kumtia mtu mmoja, nije kumtia moyo mtu mmoja.
I'm not sure whom I've come to talk to, but I have an assurance that God has come to make me encourage somebody, to encourage someone
Inawezekana kabisa kuna kitu cha kuogopesha unapitia.
that it might be possible that you feel something very scared.
Mimi sitaki unihadithie unapitia nini.
I don't want you to tell me what you're going through.
Pengine kuna kitu cha kuogopesha unapitia, lakini Mungu amenituma nikuambie usiogope, maana huyo adui ambaye unaona anakuchanganya hautamuona tena.
Maybe there is something scary that you're going through, but God has sent me to tell you that fear not, because the enemy that is confusing you, you shall see no more.
Amenituma nikuambie Mungu ana kawaida ya kupumbaza akili za adui.
God has sent me to tell you that God has the normality of strengthening the mind of the devil.
Anamwachia adui nguvu ya kukufuata.
So sometimes you release the power of the enemy to pursue you.
Anakufuata kiasi kwamba hata wewe unaanza kutetemeka, lakini anamsogeza asogee katika bahari ya Shamu.
He's pursuing you to start that you start to fear. But he's causing the devil to get closer to the Red Sea.
Akikaribia anakuvusha wewe, alafu anamzamisha huyo adui.
And once he gets to the Red Sea, he make you cross over, then he's make the devil sink.
Nimekuja kuambia ya kwamba hiyo hali ambayo imekusumbua imeshafika katika edge ya bahari ya Shamu.
I've come to tell you that the situation which has troubled you, it has get to the edge of the Red Sea.
Wewe utavuka upande wa pili, lakini hiyo hali itabaki ndani ya bahari ya Shamu.
You will cross over to the next side. But the situation is going to remain in the Red Sea.
Nimekuja kuambia ya kwamba hata kama ni ugonjwa unakusumbua, bahati mbaya sana huo ugonjwa umeshafika katika edge ya bahari ya Shamu, na kutangazia ya kwamba utavuka upande wa pili na ugonjwa wako utabaki chini ya bahari.
I've come to tell you that even if it is a sickness that trouble you, unfortunately, the sickness has get to the edge of the Red Sea. And I announce this to you that you're going to the next side and your sickness is going to be under the waters of the sea.
Nimekuja kuambia ya kwamba hata kama ni umaskini ndio unakusumbua, sasa hivi ninavyozungumza umaskini wako ushafika katika ukingo ya bahari.
I've come to tell you that even if it is poverty that is trouble you, as I'm talking to you right now, your poverty has got to the edge of the Red Sea.
Wewe utavuka upande wa pili na umaskini wako utabaki ndani ya bahari.
You're going to cross over to the next side, and the poverty is going to remain there in water.
Nimekuja kutangaza ya kwamba usiogope, simama imara ukauone wokovu wa Bwana.
I've come to declare that don't fear, stand firm. You shall see the salvation of the Lord.
Umaskini unauona, hautauona tena.
The poverty that you see, you shall see no more.
Magonjwa unayaona, hautayaona tena.
The sickness that you see, you shall see them no more.
Mateso unayaona, hautayaona tena.
The torments that you see, you shall see them no more.
Kukataliwa unapoona, hautakuona tena.
The rejection that you see, you shall see them no more.
Kudharauliwa unapodharauliwa, hautadharauliwa tena.
The deception that you see, you shall never be deceived no more.
Naungana na mwimbaji mmoja aliyesema, waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
I'm joined with one singer who said, those who despised you one day, they will greet with a great honor.
Sijui unapitia nini, lakini Mungu amenituma nikwambie usiogope, usipende kusikiliza taarifa zinazoshusha moyo wako.
I don't know what you're going through, but God has sent me to tell you that fear not. Don't like to listen the informations which will take you down.
Na mara zote katika changamoto ndipo kuna ushindi.
And all the times in challenges, there is victory.
Wana wa Israeli waliangalia changamoto ya bahari ya Shamu, lakini wakiendelea wakashangaa bahari ya Shamu.
The Israelites looked to the challenges of the Red Sea, but when they proceeded, they were surprised to see the Red Sea.
Taarifa unayopata isikuogopeshe.
So the news that you receive, let it not threaten you.
Mungu amenituma nikuambie simama imara uone wokovu wa Bwana, maana hiyo taarifa inayokutisha hautaisikia tena.
God has sent me that to tell you, stand firm. You shall see the salvation of the Lord. Because the information that threatens you, you shall